Sijawahi kuwa na ndoa mbili, na ndoa moja.
Ambayo ni ipi?
Ya marehemu Ndikumana ya kanisani Katoliki, St. Peter. Nini? St. Joseph. Basi sijawahi kuwa na ndoa mbili.
Ile ya Dogo Janja ilikuwa ni movie.
Ipi?
Ina maana nyinyi A-list wote hamfahamu kama Airin aliolewa na Dogo Janja?
Nyie mlikuja kwenye harusi yangu?
Asijaenda.
Tuliona picha.
Mlikuja?
Hivi picha zitoka?
Kwenye harusi mlikuja?
Hatujaja, lakini hata kwenye historia inaonyesha uliolewa.
Basi sikuolewa. Sikuolewa. Umewahi kuona cheti changu cha ndoa?
Hapana, ulinithibitishia.
Hapana, anti lini? Una ushahidi?
Tuliongea mimi na wewe Airin.
Hapana, hatujawahi kuongea chochote.
Uliolewa.
Sijawahi anti.
Airin, unampenda Mungu unakataa?
Hey, sijawahi anti. Kwa nini nikatae?
Apia, apia.
I swear sijawahi.
Apia Mungu wako.
Haki ya Mungu sijaolewa.
Na Dogo Janja?
Sijaolewa na Dogo Janja. Sikuwahi.
Mlifanyaje pale?
Wapi?
Airin, umesema huna ndoa mbili zaidi ya ndoa moja ambayo tunaifahamu. Rest in peace Ndikumana, one of the best footballer tumewahi kuwatambua katika soka. Inawezekana kuwa kuna matatizo na watu wengi wa karibu wanajua hilo. Hujawahi kulizungumza popote na huwa tunajiuliza, ipo siku utalizungumza ili lipite au unaamua kubaki nalo mpaka siku no more Airin?
Sijawahi kuzungumza kwa sababu kwanza sijawahi kuulizwa. Lakini pia sikuona sababu ya kulizungumza. Lakini kulizungumza kwangu sio issue.
What happened?
Tuambie what happened.
Yaani nini mnachotaka kujua?
What happened between you and Ndiku?
Okay.
Yaani mpaka wakaachana au nini?
Wakaenda separate ways and
Kwanza alikuwa ni yani katika maisha yangu yote ya kudate na watu ni mwanaume ambaye alikuwa amewahi kunipenda kwenye maisha yangu. Yaani katika wanaume amewahi kunipenda kwenye maisha yangu nadhani yeye ni wa kwanza. Alinipenda sana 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 mno. Na alikuwa ananiweka mimi mbele kuliko hata yeye mwenyewe. Lakini kilichosababisha tukatengana ni mimi mwenyewe. Yaani ni ujinga wangu. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye amenyooka, alikuwa ananipenda sana. Aliweza mpaka, yani alipata mpaka matatizo kwenye timu yake kwa sababu yangu mimi. Lakini mimi tu ndo nilikuwa sijatulia, yani niko tu hivyo. Na mimi ndo nilikuwa mkorofi.
Utoto.
Na nadhani ilikuwa ni utoto. Mimi nimeolewa na miaka 22. Nimemzaa Krishna miaka 22 kama sio 23. Kwa hiyo nadhani nilikuwa bado mdogo. Na bado nilikuwa naona kama nahitaji kufanya vitu vingine. I wish yani kile kipindi kingekuwa sasa hivi. Lakini unajua wanasema yani bahati haziji mara mbili. So nadhani hivyo. Kwa hiyo tulitengana kwa sababu hiyo. Lakini bado still alikuwa ananipenda sana sana.
Kwa kumpoteza Ndikumana ni moja kati ya kitu ambacho kinaumiza moyo wako.
Vibaya mno.
Na ungepata nafasi ya kuzungumza naye, tunajua hayupo, ni kitu gani ambacho ungemweleza?
Yaani nadhani nitatumia nadhani nitatumia muda mwingi sana kuomba msamaha.